Yamesemwa mengi pale ya kujifunza: utu, uadilifu, kupenda kazi, kutokuwa mwoga, kushauri na kusema ukweli hata kama upendezi wale wanaokuongoza, kupenda nchi yako. Mimi kijana nilikuwa si mazoea naye sana, lakini juzi alipofariki moyoni mwangu nilisikia kusikitika, kwa sababu nilimuona anazungumza na wenzake, waziri wake na wengine kuhusu kazi yake. Maelezo yake yalikuwa ni mazuri sana na ilibaki moyoni mwangu. Na juzi nilipopata msiba nilijisikia deni la kuja kushiriki utaratibu huu. Nilimpenda, alikuwa anajiamini, anaelewa anachosema, alikuwa na uzoefu wa kutosha. Mimi nilimuona kwamba ni mtu mtendaji ambaye katika nafasi ile aliyokuwa nayo angeweza akasaidia taifa letu kurudi katika misingi na kufanya mipango ya kila aina ya maendeleo pamoja na ile tume, kwa kuzingatia misingi na mahitaji ya katiba yetu na kuzingatia sheria. Hilo lilifanya nikamheshimu sana. Na vijana basi ningewaomba, huyu hakuwa mtu mzima sana, wajifunze kutoka kwake.
Nimemfahamu Mafuru kupitia platform hasa ya kipindi hiki ya kutengeneza Vision 2050, ndio muda ambao nimekuwa nikiengage naye kwa karibu sana. Kitu kikubwa ambacho tutamkumbuka sana kaka Mafuru ni articulation yake, uwezo wake wa kudigest mambo magumu na kuyafanya kuwa marahisi kuyasikiliza. Ni mtu ambaye ni visionary, ningeweza kusema ni kiongozi mwenye maono. Kwa tutakachokosa sana kwake ni namna yake ya kufikiria mambo magumu na kuyafanya kuwa rahisi kueleweka kwa watu wa kawaida. Kwa kweli ni kitu kikubwa tumepoteza mtu mkubwa, na fikiri kwa viongozi waliobaki tuendelee kuyaenzi maneno ya Mafuru. Kuna baadhi ya maandiko mengi ameandika, kuna maneno mengi amezungumza, tuyasikilize. Kwa yale mawazo yake yaliyokuwa yameingia kwenye 2050 Vision, naomba tuyaenzi kwa sababu yana utajiri mkubwa kwa taifa.
Mafuru ni moja ya viongozi ambao walibeba maono ya nchi hii, na kwa bahati njema wengine mmesikia hata Mheshimiwa Rais anazungumza kwamba ilifikia hatua anakuambia bwana, shika mamlaka haya, wewe ndio uwe rais. Anasema hapana mheshimiwa, na urais mimi ni mbali, lakini aliweza kutengeneza hii dira ya taifa kwa muda mfupi, na hata ile akipita kwa msajili wa hazina, na yeye ndiye aliweza kuirudisha, kuitengeneza, kutengeneza sera mpya na kuhakikisha kwamba inakwenda mbele. Na hapa leo hii msajili aliyopo anakiri kuwa kusema kweli Mafuru alikuwa ni moja ya viongozi ambao walibeba maono ya nchi yetu, na sisi tunamtakia kila la heri. Sasa kwa sisi kama vijana tujifunze kwa Mafuru. Mafuru ameweza kwamba wamemlilia wazee, wamemlilia vijana, wamemlilia kina mama. Kwa namna moja ama nyingine kuna somo kubwa la kujifunza kwa Mafuru. Mafuru mimi namuweka kama ni moja ya taasisi ambazo zitaishi milele na milele. Amen.